Yes, tumeshuhudia visanga vingi sana ambavyo vinaonekana kama ni ushindani fulani hivi kwenye mziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania, lakini mara nyingi sana hizi tambo zimeonekana kuwa kwenye mtandao wa YouTube, nani anaweka video kali, nani anatazamwa sana na vitu vingine ambavyo vina sound kama hivyo. Sasa leo tunakusogezea wasanii 10 kutoka Tanzania ambao wamefanya vizuri sana kwa kutazamwa kupitia mtandao wa YouTube kwa mwezi wa 8. Umeona bwana. Sasa kuna msanii ambaye ameshika top kwenye namba 1, lakini pia kuna namba 2, 3 mpaka msanii ambaye yuko kwenye namba 10 ambaye kwenye list yetu tunaweza tukasema kwamba ndo ameshika nafasi ya mwisho, lakini hawa wote wameingia kwenye top 10 ya wasanii ambao wamepata more views kwa mwezi wa 8. Umeona bwana. Hii ni Mwanza Digital, na kama ni mara yako ya kwanza leo kufuatilia video zetu, hakikisha tu kwamba hapo chini liko neno ambalo limeandikwa subscribe, libonyeze, alafu kuna alama ya kengele pia ibonyeze. Hapo utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia wa Mwanza Digital na utakuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa kwenye simu yako pale tu sisi tutapokuwa tunakupandishia habari yoyote ile mpya. Umeona bwana. Sasa turudi kwenye biashara ambayo tunaifanya sasa hivi. Tuko na listi ya wasanii 10 ambao wameongoza kwa kutazamwa sana kwa mwezi wa 8 kupitia platform ya YouTube, kupitia nyimbo ambazo wamekuwa wakizi-upload huko ama wamekuwa wakizichapisha kule. Tuanze na nafasi ya 10, ameishika msanii ambaye anaitwa Darasa. Tunajua alipata umaarufu sana kupitia kazi yake ambayo ilikuwa inaitwa Kazi na Muziki. Ni kama kazi fulani hivi ambayo ilimrudisha mjini na watu kumfahamu na kumrudisha tena kwenye ramani ya muziki wa kizazi kipya ama Bongo Flava. Ni msanii ambaye tayari alikuwa amesha kama kusinzia hivi kwenye game. Kwa hiyo Kazi na Muziki ambayo alifanya na Ben Pol ilimrudisha kwenye ramani na akawa msanii mwenye uhai tena kwenye mziki wa Bongo Flava. Sasa ameshika namba 10, ametazamwa kwa mwezi wa 8 na zaidi ya watazamaji milioni 2,400,000 kupitia mtandao wa YouTube. Umeona bwana? Na wale ambao hamuelewi Kiswahili, inamaanisha kwamba Darasa amepata views zaidi ya milioni 2 kwa mwezi wa 8. Umeona bwana? Msanii ambaye ameshika namba 9 anaitwa Ibraah kutoka Kondegang. Ni msanii ambaye yuko signed kwenye lebo ya Kondegang chini ya Harmonize. Amekuwa mtu wa 9 kuwa na watazamaji wengi sana kwa mwezi wa 8, ambapo yeye amepata watazamaji zaidi ya milioni 4 kwa mwezi wa 8 peke yake. Yaani maana yake ana views milioni 4,200,000 kupitia mtandao wa YouTube. Umeona bwana? Sasa huyo ni Ibraah ambaye sasa hivi anafanya poa sana na goma lake la Jipinde, umeona eh? Na yuko nafasi ya 9 kwenye list ya wasanii 10 ambao wameongoza kwa mwezi wa 8 kwa kutazamwa sana kupitia mtandao wa YouTube. Ibraah yuko nafasi ya 9. Nafasi ya 8 imekamatwa na msanii kutoka WCB, lebo ambayo CEO wake ni Diamond Platnumz, anaitwa Lava Lava. Yeye kwa mwezi wa 8 peke yake amepata views milioni 4,700,000. Yaani maana yake amepata watazamaji jumla ya milioni 4,700,000 kupitia mtandao wa YouTube kwa mwezi mmoja tu wa 8. Nafasi ya 7 imeshikwa na msanii Nandy ambaye tunamuona sasa hivi anafanya vizuri sana pia kwenye platform, lakini yuko na tamasha lake ambalo linaitwa Nandy Festival na final inakuwa ni Dar es Salaam, ambapo pia tutakusogezea listi ya wasanii ambao watahusika kwenye tamasha la Nandy ama kilele cha Nandy Festival ambayo itafanyika jijini Dar es Salaam. Umeona bwana? Sasa yeye ameshika nafasi ya 7, amepata jumla ya watazamaji kupitia mtandao wa YouTube milioni 5,300,000 kwa mwezi wa 8 peke yake. Nafasi ya 6 imekamatwa na The Legend anaitwa Alikiba. Yeye kwa mwezi wa 8 peke yake kupitia mtandao wa YouTube ameweza kupata jumla ya watazamaji milioni 11,500,000 ambao wametazama video zake. Na sasa hivi tunamuona anafanya vizuri sana pia na wimbo ambao ameshirikishwa ambao unaitwa Songi Songi. Nafasi ya 5 imekamatwa na msanii kutoka WCB pia, na ni mtoto wa kike ambaye anafanya vizuri sana kupitia Bongo Flava Tanzania, anaitwa Zuchu. Yeye kwa mwezi wa 8 peke yake ameweza kupata jumla ya views milioni 13.4 kupitia mtandao wa YouTube. Hao ni views ama watazamaji ambao wametazama video zake ama wametazama kile ambacho amekuwa akikichapisha kupitia mtandao wa YouTube kwa mwezi mmoja tu wa 8 ameweza kukusanya Jumla ya watazamaji milioni 13.4. Msanii ambaye ameshika nafasi ya 4 anatoka pia WCB Wasafi, anaitwa Mbosso. Yeye ameweza kupata jumla ya watazamaji milioni 15 na laki 7 kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi mmoja tu ambao ni mwezi wa 8. Umeona eh? Sasa Mbosso yuko nafasi ya 4. Nafasi ya tatu imekamatwa na CEO mwenyewe wa Kondegang, tunamzungumzia Harmonize. Yeye ameingia kwenye top 3, amepata jumla ya watazamaji milioni 16.7. And of course Harmonize pia yuko kwenye maandalizi sasa hivi ya kwenda zake Amerika. Tumeona pia baadhi ya vitu kama picha ambazo zimepigwa akiwa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inawezekana safari imeshanoga, imeshakuiva. So tutakuletea pia story ameondoka na nani, nani kamwacha. Tutakuja tufahamu pia kupitia platform ya Mwanza Digital. So baki na sisi ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea kutokea kwenye kiwanda cha burudani Tanzania. Yes, huyo ni Harmonize ambaye sasa hivi anafanya poa sana na video ya Teacher ambayo ilionja ufalme wa kuwa kwenye namba 1 on trending kupitia mtandao wa YouTube kwa masaa kadhaa, ambapo Nay wa Mitego na wimbo wake wa Rais wa Kitaa alikuja kuiondoa kwenye trending na akakaa kwenye trending mpaka sasa hivi. Nay wa Mitego yuko namba 1 on trending. Umeona bwana? Sasa nafasi ya pili imeshikwa na msanii kutoka WCB pia anaitwa Rayvanny, wengi wanamfahamu kama Van Boy. Yes, tumeona sakata lake pia ambalo limekuwa likiendelea kati yake yeye na Paula. Last time ni kwamba zilivuja kwamba Paula tayari yuko na kibendi, umeona eh? Sasa Rayvanny amekamata nafasi ya pili kwenye ile chati ya wasanii 10 ambao wametazamwa sana kwa mwezi wa 8 mwaka 2021. Sasa Rayvanny amepata views zaidi ya milioni 23, yani ana watazamaji milioni 23 na laki 4 kupitia mtandao wa YouTube. Yes. Sasa tunaenda kwenye namba 1. Nani ambaye amekamata namba 1? Guess what? Unaweza ukaja kwenye comment pia alafu ukatuambia unahisi nani ambaye ameshika namba 1 kwa kuwa na watazamaji wengi kwa mwezi wa 8 kupitia mtandao wa YouTube. Umeona bwana? Mimi nakukumbusha tu nafasi ya 10 imekamatwa na Darasa, amepata views milioni 2 na laki 4. Nafasi ya 9 ni Ibraah kutoka Kondegang, amepata views milioni 4 na laki 2 kwa mwezi wa 8. Na nafasi ya 8 ni Lava Lava kutoka WCB Wasafi, ana views milioni 4 na laki 7. Lakini nafasi ya 7 imekamatwa na Nandy ambaye sasa hivi ana run Nandy Festival, ana milioni 5.3. Na nafasi ya 6 ni King Kiba, Alikiba mwenyewe ana views milioni 11.5 kwa mwezi mmoja tu wa 8. Lakini nafasi ya 5 imekamatwa na Zuchu, ana milioni 13.4 kwa mwezi mmoja tu ambao ni mwezi wa 8. Namba 4 Mbosso na views milioni 15 na laki 7. Na namba 3 ni Harmonize, CEO wa Kondegang, ana views milioni 16 na laki 7 na amekamata nafasi ya 3. Nafasi ya pili ni Van Boy Rayvanny, yuko na views milioni 23 na laki 4 na amekamata nafasi ya pili, na ni msanii pia ambaye yuko kwenye management ya WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz. Umeona bwana? Sasa kabla sijakutajia namba 1 ambaye ameishika, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unalibonyeza hilo neno ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo zinatoka Mwanza Digital. Baada ya kubonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, utaona alama ya kengele pia ibonyeze. Hapo utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia na utakuwa unapokea taarifa pale tu ambapo sisi tutakuwa tunapandisha habari yoyote mpya, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza. Umeona bwana? Yes, ladies and gentlemen, nafasi ya kwanza imekamatwa na, unaweza kumuita Simba, unaweza kumuita Baba Lao, whatever ambavyo unaweza kumuita, lakini huyu ndo legend mwenyewe kwenye hii chart ambayo sisi tumekuletea leo. Anaitwa Diamond Platnumz. Umeona eh? Amekamata nafasi ya kwanza kwenye chati ya wasanii 10 ambao wameongoza kwa kutazamwa sana kwa mwezi wa 8 na amekusanya jumla ya watazamaji milioni 33 na laki 9 kwa mwezi mmoja tu peke yake, mwezi wa 8. Yani ana views milioni 33.9 kupitia mtandao wa YouTube. Sasa tumeona zile tambo ambazo Harmonize amekuwa akijifananisha na Diamond Platnumz. Sasa amekuwa watatu, manake amezidiwa mpaka na Rayvanny. Je, ni kweli Harmonize ana ubavu wa kushindana na Diamond Platnumz ama anatakiwa ashindane na Rayvanny pamoja na Mbosso ama Zuchu? Njoo kwenye comment alafu achia maoni yako hapo, alafu sisi kwenye video inayofuata tutasoma maoni ya kila mmoja wenu. Hii ni Mwanza Digital. Salute.